Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Yaqulu rabbuna fi muhkami kitabihi al-majid: falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Amanna billahi, sadaqallahu al-aliyyul azim. Ujumbe kuhusiana na matatizo ya virusi vya corona na tunavyotakiwa kujikinga. Ujumbe mfupi ni kuwa kinga ya kwanza kabisa kwa mujibu wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba sana Mwenyezi Mungu, kumlilia sana Mwenyezi Mungu, hasa katika masiku haya matukufu, masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunaendea katika mazazi ya al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba alayhi salam. Kwa hiyo kuna haja kubwa kumlilia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba, na sote tunajua Bwana Mtume ametuambia ad-dua silahul mu'min, dua ndio silaha ya mu'min. Kwa hiyo tufanya tawassul kwa maasumina ili atuepushe na maradhi haya ya corona. Kinga ya kwanza kubwa ni hiyo, tujenge imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na ahlubeiti zake alayhimussalam. Na kinga nyingine ambazo zinafuata ni hizi ambazo tunapewa na kuambiwa na wataalamu wetu juu ya kukaa zaidi ya mita 1 au mita 1, kuwa mbali, watu wasikae katika magrupu, wasikae katika uwingi, mkusanyiko uliokuwa mkubwa, waachiane mita 1 na zaidi. Na kinga nyingine ambayo tunaambiwa na wataalamu na tunawasisitiza sana Waislamu na binadamu wote kwa ujumla juu ya kuosha mikono kwa maji yenye kutiririka na kwa kutumia sabuni. Kwa hiyo kila baada ya muda, kila unapokwenda mahala na nini, ujitahidi sana kufanya hivyo. Kuchukua tahadhari hizi ni muhimu, na dini yetu imetusisitiza sana juu ya tahadhari hii. Na swala jingine, kila unapokwenda katika mikusanyiko ya aina yoyote ile, unapokuwa katika shughuli zako za kibiashara, za maofisini, kuvaa maski ni muhimu sana, kuvaa maski ili ikiwa kuna yoyote atakayepiga chafya akawa na mafua au vyovyote vile anaongea, ili usipate yale unyevu unyevu wa mate yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi ni kinga ambazo tunapewa na wataalamu, na sisi kama Waislamu ni lazima kufuata, ni wajibu kufuata masharti haya ambayo tunaambiwa ili tuweze kujiepusha na matatizo haya na maradhi haya ya corona. Tunawaomba sana tujiepushe na vitu kama hivi ambavyo vitatuletea kinga ambayo tunaambiwa. Zaidi ya hapo, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Hili ni janga, hili ni tatizo linahitaji kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe wangu, tujikinge kwa tahadhari zote ambazo tunapewa na wataalamu, na huku tunamlilia na kumwomba Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tawasulu zetu kwa maasumin, na hasa katika masiku haya ya mazazi ya al-Imam Al-Hasan Al-Mujtaba. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.